Asante sana. Kumbe mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiliza imani yetu ni Mungu mwenyewe wa Kristo ambaye ni Yesu Kristo. Lakini kuna habari tunasikia tetesi kwamba manabii wa kale kama kina Musa eti walikuwa Waislamu. Kwa mujibu wa Biblia jambo hilo sio kweli. Na unaposema kwamba Adamu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, alishahadiaje wakati shahada ya Uislamu hapana mola abuduye kwa haki ila Mwenyezi Mungu na Muhammad mtume wake? Muhammad hajazaliwa. Hapa tunatafuta dini ya kweli, yani njia ya kweli. Sasa sikiliza mwanaume anavyosema hapo. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yaani leo kwa lugha ambayo tunatumia neno dini, unaweza ukasema mimi ndimi dini, kweli na uzima. Msikiti wa Maka na kuna Alikaba, kulikuwa kuna makafiri wanahiji pale. Muhammad bado mwaka mmoja kufa ndio wakawapiga stop. Lakini awali ya nyuma walikuwa kila wakijaribu kwenda kupora Alikaba ilishindikana. Mwanzilishi wa imani hii ambao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alilogwa. Hili nasikitika sana. Nasema Mtume ni mbora wa daraja, mbora wa viumbe, mbora wa mitume, profesa kweli alilogwa. Hivi leo nitoe mfano rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Jakaya Kikwete alogwe, hivi tutamwachia nchi? Wakristo, haleluya! Bwana wabariki sana.
Sasa kwa sababu Waislamu hatujatangaza kuwa Uislamu umeanzishwa na Muhammad, lakini kwa sababu yeye ni Mkristo na ametangaza kwamba Ukristo ulioanzishwa na Yesu, maana yake hili la Ukristo kuanzishwa na Yesu linakubalika na linanukuliwa kama moja katika jambo ambalo limekubalika katika mdahalo wetu wa siku ya leo, kwa kuwa limeongelewa na Wakristo wenyewe. Sasa inastaajabisha kuona mwalimu anakuja tena anataka kusema mpaka kina Musa walikuwa Wakristo, sijui ilikuwaje, wakati kiongozi mkubwa aliyetangulizwa hapa alisema tunaangalia Ukristo ulioanzishwa na Yesu na Uislamu ulioanzishwa na Muhammad. Yaani kuwa hajui kwamba Ukristo umeanzishwa na Yesu mpaka wewe mwalimu uliyekuja utangaze na kina Musa walikuwa Wakristo. Kwa hiyo tumeona kuanza kugongana kwa Wakristo wenyewe, nafikiri ni tatizo. Wakipata nafasi wanaweza wakakaa walirekebishe namna gani, ama inaweza ikawa ticket kwa Wakristo wanatusikiliza kuja kuingia katika Uislamu. Tuseme insha Allah.
Inshallah.
Tunapozungumza maeneo ya kihistoria ambayo Mungu ameyabakisha kwa ajili ya mitume yake, tunaweza tukauzungumza msikiti mtakatifu wa Baitul Maqdis uliopo Palestine au hekalu la Mfalme Suleiman, na pia tunaweza kuuzungumza Masjid al-Harami, msikiti mtukufu wa Maka ulioko pale alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arkaba kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 14 na sura ya 28 aya ya 28 katika sura ya 14 na aya ya 20, sura ya 28 aya ya 31. Teremka na hizo aya kwa sababu ya muda siwezi kumpa msomaji azinukuu. Inaonekana mjenzi wa Arkaba ni Nabii Allah Ibrahimu alayhi salatu wasalam, baba wa imani ya Kiislamu. Ibrahimu alikuwa Muislamu. Takbir! Kanuni yetu Waislamu wakielewa wanapiga takbir, Wakristo wakielewa wanapiga makofi. Wakristo wamenielewa na wametangulia kupiga makofi. Mbarikiwe. Ndugu zangu Waislamu, baada ya Ibrahim kuendelea na kuondoka, washirikina wakawa wamefanya kuiteka Arkaba, wakawa wameweka masanamu, wakafanya ibada nyingi sana za kishirikina. Lakini je, kwa washirikina kupeleka masanamu katika Arkaba ndiyo lengo la kujengwa Arkaba, kufanya ibada ya masanamu, au wamepindua lengo halisi kwa kuleta lengo lao baada ya kuwa wameifanyia utekaji wa namna hiyo? Nitatoa mifano kwa sababu hata Yesu huwa anaongea na watu hawa kwa mifano. Katika 13:13 Mathayo anasema, kwa sababu hii nasema na hawa kwa mifano, kwa kuwa wakisikia hawasikii, wakitazama hawaoni wala kuelewa. Hebu naomba nisome Mathayo sura 21 mstari wa 12 mpaka 25. Natoa mfano.
Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa.
Naam. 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 Naam.
Akamwambia, nyumba yangu imeandikwa itaitwa nyumba ya sala.
Inatosha. Yesu ameingia katika hekalu. Baada ya kuingia katika hekalu, akakuta watu wanauza mle, wanafanya biashara, wanabadilishana fedha, wanauza njiwa. Alichofanya Yesu ni kuwatimua Na akawaambia kwamba hii nyumba imeandikwa itaitwa nyumba ya sala. Lakini nani aliyejenga nyumba ili iwe ya sala? Ni Daudi na Suleimani. Lakini baada ya Daudi na Suleimani kuondoka, wakaja watu wasioelewa lengo lililokusudiwa ile nyumba itumike kwa nini, wakaingiza biashara, wakaanza kufanya biashara. Alipokuja Yesu akasema ondoeni, haikujengwa kwa ajili ya lengo hilo. Ibrahim kajenga Arkaba kwa ajili ya ibada, washirikina wakaweka masanamu. Anakuja Muhammad anasema ondoeni, haijawekwa kwa ajili ya masanamu. Hivi kuna tatizo hapo? Jamani, naomba niulize, kuna tatizo hapo? Lakini mwalimu aliyeaminiwa anakuja kuzungumza mawazo ya watu wasiomjua Mungu, anafanya ndio ushahidi wa kutangazia Ukristo. Hapa tutakuwa bado hatujaelewa lengo la mdahalo. Hilo la kwanza. Naomba niende katika lingine kwa haraka haraka. Kuna mtu mmoja akasema shahada ya Uislamu ni kusema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wakati Yesu, Musa wapo, Muhammad hakuwepo. Sasa waliingia katika Uislamu kwa taratibu zipi? Kwa shahada ipi? Kwanza wewe inaonekana bado haujaelewa huo Uislamu wenyewe, na haipendezi kuuzungumza Uislamu kama haujauelewa, kwa sababu tunaweza tukazungumza hapa mpaka watoto wadogo wakielewa zaidi wanaweza wakajengeka dharau kwa baadhi ya walimu, kwa sababu wanajua wanaongea wasichokielewa. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu ameleta umma mbalimbali na kila umma ilikuwa na kiongozi wake, na watu walikuwa wanamkubali Mungu kwa sababu ni mmoja wa zama zote, na wanatakiwa wamkubali mtume wa zama zile. Hapo watakuwa wamekubaliana na Uislamu. Kwa hivyo wakati Musa, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Musa rasulullah. Wakati wa Daudi, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Daud rasulullah. Wakati wa Isa, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Isa rasulullah. Na wakati wa Muhammad, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah. Kwa kila umma ulikuwa unamkubali Mungu kwanza na unamkubali mtume wa zama zile. 17:3 Yohana.
Na uzima wa milele ndio huu,
Bwana Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu.
wakujua wewe Mungu wa pekee
Kwanza ajulikane Mungu wa pekee wa kweli,
wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
na ukubali kuwa Yesu ni mtume aliyetumwa na Mungu. Kwa wakati wa Yesu watu wanakubali kwanza Mungu mmoja na wanakubali kuwa Yesu ni mtume. Nani katika Wakristo anayekubali kuwa Yesu ni mtume? Wote mnatangazia na Yesu Mungu, mtapata uzima aliofundisha Yesu. Nimalizie kwa kitu cha mwisho. Wakati nataka kushuka, jamaa alisema Mtume Muhammad karogwa. Sasa huyu mtume gani tena akarogwa? Unajua Mungu anawapa mitihani mitume wake kutokana na uwezo wao. Mtu akiwa na imani kubwa mtihani unakuwa mkubwa, lakini watu ambao kidogo tofauti mitihani inakuwa midogo. Hebu angalieni mtihani huu uliomfika Yesu. Hivi angerogwa hali ingekuwa namna gani? Angalieni huu tu uliompata, 21:18 Mathayo. Maana ndio wajifunze kwamba Mungu mitihani analeta kutokana na mazingira. 21:18 Mathayo. Maliza.
21:18 Mathayo nasema, hata asubuhi alipokuwa akienda mjini
Ndio. Yesu asubuhi alikuwa anaenda zake mjini.
akaona njaa,
Wengine wanasema Mungu asubuhi anaona njaa. Maliza.
akaona mtini mmoja kando ya njia,
Akauona mtini upo kando ya njia.
akauendea,
Yesu akauendea ule mtini,
asione kitu juu yake
akuona matunda juu yake.
ila majani tu.
Alidhani akienda pale atapata matunda, lakini alipofika kumbe kipindi kile sio cha mazao, matunda hakuna, akakuta majani tu yana dalili ya kukauka. Akafanyaje?
Akauambia,
Akauambia ule mtini kwa hasira baada ya kukosa matunda.
yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele.
Yaani akakasirika, akasema kuanzia leo mimi nimekosa matunda hapa, marufuku kuzaa. Angalia hasira hizo. Sasa huu mtihani wa njaa tu anaanza kulani miti. Ungefika mtihani wa kurogwa hali ingekuwaje? Asalamu alaykum.